Nafikiri kwanza bado timu haijaunganika na ni mapema kwa sababu ni mwalimu ambaye aliingia katikati ya msimu uliopita tunafahamu, lakini katika mwanzo wa msimu huu kuna maingizo mengi mapya yameingia kwenye timu na hakupata muda wa kutosha kuweza kuandaa timu. Ukiangalia timu iliingia kambini katika makundi makundi, lakini pia kuna wakati alitoka akawa amekwenda kule Brazil kushughulikia masuala yake nafikiri ya kisheria au ya kiufundi kwa maana ya zile certificate. Kwa hiyo muda ambao alikuwa amekaa na timu sifikiri kama ulikuwa unazidi wiki 2, na amerudi hapa ameingia kwenye michuano. Kwa hiyo kupata rhythm sio kitu ambacho kinaweza katokea ndani ya siku moja, inahitaji muda. Kwa hiyo na muda wenyewe ni mchache, anaingia kwa mashindano. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda ataendelea kuimarika na kwenda kutengeneza kikosi chake cha kwanza ambacho mpaka sasa ukiangalia bado hajakipata. Ana sura nyingi mpya, mashabiki wamekuwa na presha kubwa, wanatamani kuona wachezaji wote wawape akiwatimia, huku wengine wakiwa bado hawajatimilika kwenye kile ambacho kana kihitaji. Kwa hiyo yupo kwenye wakati wa mpito ambao wakati mwingine unaweza usione ubora alionao, lakini kadri muda unazidi kwenda na tayari wameanza kushinda, maana yake wana winning spirit imeanza kuingia katika vichwa vyao, wanaanza kutamani kushinda, wanaanza kuingia kwenye mechi za ushindani. Kwa hiyo kadri muda unazidi kwenda, tutakwenda kushuhudia timu ikienda kuimarika na pengine kuweza kuona Simba bora, kwa maana ya usajili walioufanya. Bila shaka ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji bora kweli kweli, isipokuwa tu namna kwenda kuunganisha na kuja kutoa kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia. Ndipo tunaendelea kusubiri kuweza kuona mwalimu itamchukua muda gani kutengeneza timu ambayo itakuwa na uwiano ulio sahihi baina ya kushambulia na kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia pia.
Hatuwezi tukaacha haya nazungumza. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo yakitoka kwao yakija kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, sisi wanahabari huwa tunatafuta watu ambao mnauelewa kidogo ya mambo na kuwauliza. Taarifa zinatembea kwamba Kramo hayuko comfortable kwenye kambi ya klabu ya Simba. Zinasema kwamba akiwa mazoezini anakuwa yuko fiti kabisa 100%. Akielekea kwenye mchezo anapata ugonjwa ambao matabibu pia wa Simba hawajautambua ni upi, na mechi kisha anapona. Akiwa anaongea na mtandao mmoja wapo wa Ivory Coast, imeonekana akizungumza kwamba, lakini amesema kwa sasa yeye anahitaji kuichezea klabu yake ya Simba. Haya mambo yapo kwenye mpira wetu.
Mimi binafsi siwezi jua, ni mambo ambayo huwezi kuyathibitisha. Jua jambo lolote ambalo huwezi kulithibitisha basi si vyema pia kuweza kulizungumzia na kulitolea comment. Ingawa na mimi pia nimeweza kuziona, lakini pia sio taarifa rasmi, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina viongozi na utaratibu, kuna wazungumzaji ambao wanaweza kuzungumzia afya za wachezaji, nini kinaendelea kwenye timu, kwenye mazoezi. Bado hawajatoa taarifa rasmi. Kwa hiki ambacho kinazungumzika kipo, inakuwa ni story kama story nyingine mpaka pale pengine itapokuja kuthibitika, lakini pia ni kitu ambacho huwezi kuthibitisha kwa utaalamu wowote kwamba pengine akiwa iko mazoezini anakuwa yuko fiti, akaenda kwenye mechi anaugua. Ni mambo ambayo binafsi siwezi kutoa yani comment yoyote, isipokuwa tu mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana ubora mkubwa. Tumeweza kushuhudia akiwa Aseki ambacho alikifanya na Simba walimsajili kwa maana kuja kuongeza kitu, na ukizingatia kwamba wana michuano ya kimataifa na yeye Kramo alifika hatua nusu finali ya michuano hiyo na kuweza kuisaidia timu yake kupata baadhi ya matokeo kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo walimchukua aje kuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuwasaidia kufikia malengo yao, ikiwa ni pamoja na kufikia nusu finali. Kwa hiyo wana Simba wengi wangetamani kumuona akicheza, lakini pia na yeye mwenyewe amekuja Simba kama ni sehemu ambayo anaweza kwenda kuitumia kama daraja ili kuweza kufikia mafanikio yake kisoka, kuzingatia nchi anayotoka ni nchi ambayo ina nyota wengi waliofanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuendelee kumpa muda, wakati ukifika, wakati sahihi ataweza kwenda kutumika na wana Simba watakwenda kuona kile ambacho wanatarajia kukipata kutoka kwake.
Unaamini kuna misumari kwenye mchezo wa mpira?
Siwezi kuamini kwa sababu haiwezi kuthibitika. Inazungumzika lakini haiwezi kuthibitika kwamba kuna misumari. Kuna wakati tulikuwa tunashuhudia hata wakina Aziz Ki walikuwa hawako fiti, leo hii wanacheza vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunasikia watu kama kina Kaseke wakizungumzia vitu kama hivyo kwamba anacheza anazuia watu namba. Kwa ni maneno ambayo watu wanayazungumza tu pengine kutokana na mashabiki kuweza kutamani kuona mchezaji fulani akicheza, lakini kwenye sehemu ya ufundi walimu wanaangalia vitu vingi sana. Kuna mtu wachezaji wanaweza, mashabiki wanaweza kuwa wanamuona pengine ana msaada mkubwa, lakini kwa mbinu za mwalimu anaamini kwamba kwa wakati husika hawezi kutumika. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mambo ambayo yanazungumzika kishabiki, lakini mimi siamini kwamba yapo na yanaweza kuweka out. Ukijituma, ukiwa uko fiti, ukalinda kiwango chako, unaweza kutumika katika timu yako na watu wakapata kile ambacho walikuwa wakitarajia kutoka kwako.
Tumalize na hili Salamba. Kuna baadhi ya tetesi ambazo ziko chini ya kapeti bado hazijawa rasmi kuhusiana na Simon Msuva kutakiwa na Simba. Endapo Msuva akasajiliwa na Simba, unadhani unaiona nafasi ya Msuva kwenye kikosi cha Simba? Na kama ipo, unadhani Msuva ataenda kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi?
Unapozungumzia miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamethibitisha ubora, sio tu katika ligi ya ndani na katika ligi za nje za Tanzania, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri wakiwa na nafikiri Wydad ilikuwa ni Wydad Casablanca, yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya experience, kwa maana ya ujuzi alionao, kwa maana ya maarifa, ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambaye huwezi kuwa na mashaka naye. Lakini kwa kile ambacho anakifanya hata kwa national team, ni mtu ambaye anakuwa ni kama ni multipurpose, unaweza kumtumia kutokea pembeni, lakini pia unaweza kumtumia kuja katikati. Amekuwa ana kasi kubwa, ana uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo kama Simba watakwenda kumsajili, ni miongoni mwa sajili dume na nzuri ambazo watakuwa wamezifanya, kwa sababu sio mtu ambaye anakuja kusubiria mazingira yaweze kumchukua. Mtu ambaye anakuja kuja kutoa kile ambacho anacho, nakizingatia ni nchi yake, ameizoea, anajua pressure, amekanga kwa muda mrefu, anajua mashabiki wa timu kubwa mbili wanataka nini, na tayari anajua mpira Tanzania. Kwa hiyo kama atapatikana, maana ni mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja na kuja kuleta impact kwenye kikosi cha Simba.
Na unaiona nafasi yake?
Nafasi yake ipo bado kubwa sana, kubwa sana nafasi yake ipo. Binafsi nafikiri akifika ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuchukua namba kwenye kikosi cha kwanza cha upande wa klabu ya Simba.
Kuna kwangu hili nafikiri ndio kwa namaliza mazungumzo yangu kwa swali hili kwamba bado tunakaa pale pale. Maneno yanakuja sana kutoka kwenye hizi klabu kubwa mbili za Simba na Yanga. Kuna hili la kwamba bado Robertinho, MOSES PHIRI si chaguo lake. Haisemwi moja kwa moja na yeye, lakini hizi habari zinatoka na watu. Na inasemekana Robertinho ameshauri pia uongozi kwamba mtafutie kiungo wa ulinzi mwingine wa kigeni, na akishauri aidha MOSES PHIRI aende kwa mkopo sehemu ama auzwe moja kwa moja. Hebu itazame quality ya MOSES PHIRI tangu anaingia klabu ya Simba, tangu anaingia kwenye mpira wa Tanzania. Unafikiri ni mchezaji ambaye hawezi kuisaidia klabu ya Simba, na kama Simba wakimpoteza unaona kuna athari yoyote?
Kwanza lazima tuelewe kwamba kila mwalimu ana mbinu zake, ana falsafa zake, na kila mbinu za mwalimu sio kila mchezaji anaweza kwenda kunufaika nazo. Yaani kila mwalimu anajua leo hii Pep Guardiola ana utaratibu wake wa kufundisha na anapendelea wachezaji ambao wanakuwa wana maumbile madogo na wenye kasi ambao wanaweza kwenda kwenye mfumo wake wa 4-3-3, kwa maana wakaenda kushambulia kama timu na wakaweza kurudi kama timu. Kwa hiyo yeye anapoichukua timu anaangalia wachezaji gani ambao watakwenda kusui kwenye kile ambacho anakihitaji. Kuna wakati tulishuhudia Kibu Denis ilikuwa almanusura aweze kuondoka kwenye timu ya Simba, lakini baada ya kuja mwalimu Robertinho, miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwahusudu kwa sababu kile ambacho anakiamini wanakitimiza walau kwa asilimia 90, tumeona akiendelea kuchukua nafasi na kuweza kutumika. Wakati anaingia Yanga Nabi Faisal Salum alikuwa ni kiungo wa ulinzi, lakini baada ya kuja Nabi akaona hapana, ili eneo hawezi kuitumia, akamsogeza juu. Leo tumeweza kushuhudia wakiwa ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora katika taifa letu. Kwa hiyo hata Phiri watu wasichukulie kile ambacho alikifanya misimu miwili iliyopita. Inawezekana kweli Phiri akawa ni bora, akawa na uwezo mzuri, lakini kwa mbinu ambazo Robertinho anazihitaji, kwa mpira ambao yeye anawahitaji, amekuwa hawezi kumpa ufanisi kama wengine ambao anawatumia. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuweze kuheshimu matakwa ya walimu, na ndio maana kila mwalimu akija kwenye timu ana falsafa zake na namna yake kupata matokeo. Leo hii huwezi ukachukua staili ya Sven, ukachukua staili labda ya Gomez au ile staili labda ya Kishingo na nani kocha mwingine yule alikuwa anaitwa nani, Uchebe, ukaja kuilinganisha na mwalimu Robertinho. Kila mmoja ana namna yake ya kufundisha na kila mmoja kuna watu ambao anawahitaji kwa timu yake ili uweze kumpatia matokeo chanya. Kwa hiyo nafikiri tuheshimu mbinu za walimu, tuheshimu malengo ya walimu, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye yuko radhi apange watu ambao hawatampa msaada ili asipate matokeo aweze kufukuzwa, hayupo. Kwa hiyo ukiona amechagua timu, manake amechagua wale best player ambaye anaamini kwamba watakwenda kumpatia kitu ambacho kwake. Kwa binafsi nafikiri hili swala mjadala ungefungwa, mwisho siku mwalimu ndio mwenye nafasi ya kuweza kuamua. Ndio maana ikitokea hata matokeo mabaya anaowajibishwa ni mwalimu, sio mashabiki au wachezaji.
Tumalize na hili Salamba. Kwenye kikosi cha Simba na Yanga msimu huu unadhani ni kikosi gani bora kwako wewe?
Ni mapema sana, mapema sana ndio kwanza tumetoka kwenye mechi mbili za mashindano ya Ngao ya Jamii. Simba ameanza mechi ya kwanza ya ligi, Yanga hajaanza nafikiri mpaka tarehe 23. Kwa nafikiri tukichukua kama mpaka mechi 10 hivi Ukiplus na hizi mechi za kimataifa ndio tutakwenda kupata picha halisi ya msimu unavyokwenda. Tumeshuhudia baadhi ya misimu timu nyingine zikianza vizuri, unakuta timu inashinda mpaka mechi tano mfululizo, tushuhudia, lakini baadaye inakuja kuwania kwenye kushuka daraja, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo hizi mechi za mwanzo hapa ni mechi ambazo huwezi kupata ile true color au true picture ya ligi itakwenda kutokea, lakini kwa maana ya usajili timu zote zimesajili vizuri, lakini kusajili vizuri ni kitu kimoja na kupata kikosi bora ni jambo lingine. Kwa hiyo wote wamesajili vizuri, kwa hiyo ambaye atakuwa timu bora tutakwenda kumuona baada ya mechi 10. Naomba nitafute kuja kuniuliza.